Kwingineko, Kanoni Jonathan Kabiru amechaguliwa kuwa kasisi wa tatu wa dayosisi ya Nairobi.
Naam, Askofu mteule Kabiru aliibuka mshindi katika awamu ya kwanza ya uchaguzi ulioandaliwa na baraza maalum la uchaguzi linalowajumuisha wajumbe 23.
Uchaguzi huo ulifanyika katika kanisa la Kianglikana la St. Stephen lililoko kwenye barabara ya Jogoo jijini Nairobi.
Canon Jonathan Kabiru anachukua mahala pa Askofu Joel Waweru aliyestaafu mwezi Septemba mwaka uliopita baada ya kutimu umri wa miaka 60.
Miezi kadhaa baada ya kustaafu kwa kasisi Joel Waweru, kanisa la Kianglikana humo nchini dayosisi ya Nairobi lilimkaribisha askofu mpya mteule.
We have done a very successful and very friendly election where all candidates have participated like brothers, and we have got a first round success.
Kanoni Jonathan Kabiru atachukua hatamu ya uongozi wa kanisa hilo kufuatia uchaguzi ulioandaliwa hivi leo jijini Nairobi.
We have with us the Bishop-elect, Canon Jonathan Kabiru.
Baada ya baraza maalum la uchaguzi linalowajumuisha wajumbe 23 kupiga kura, Kabiru aliibuka mshindi baada ya kumenyana vikali na kanoni maarufu wa kanisa hilo Dr. Sami Wainaina pamoja na Kanoni Joshua Omungo.
I'm grateful to God for the opportunity to serve in this capacity, taking it over from those who have been there before me, Bishop Peter Njoka and Bishop Joel Waweru. And I'm sure that by God's grace, we'll be able to carry the diocese to the next level.
Uchaguzi huo wa askofu watatu wa kanisa la Kianglikana nchini katika dayosisi ya Nairobi unajiri wakati muhimu kwa kanisa hilo na jiji la Nairobi kwa ujumla. Uongozi wake unatarajiwa kuwa nguzo ya mwongozo wa kimaadili, ambapo uadilifu wake utakuwa muhimu katika kushughulikia changamoto zinazowakabili wanaoishi jijini Nairobi na mafunzo ya kidini ya kanisa la Kianglikana nchini.
Waswahili husema asiyekubali kushindwa asiye. Unapoingia kwenye vita lazima ujue unaweza poteza na unaweza kushinda. Basi nitoe pongezi zangu kwa askofu mteule na kukuombea kila laheri. Where you need my support or advice, I'll continue to give you.
I congratulate my brother, the Venerable Canon Jonathan Kabiru, who is a friend, a brother and a colleague, and now Bishop-elect. He's capable and will support you, my brother, as we journey on into the future.
So we have now another phase where we are going to prepare the consecration and the enthronement. I request that we pull our minds together, our skills together, our resources together.
Joseph Wahungu, Dira ya Magwiji.